Ladies and gentlemen, Kitaiolojia kama kawa hapa huwa tunasanuana kutokea kitaani, michongo ambayo inakuwa inaendelea.
Mm.
Kuna mwanetu kagumia mchongo, kaufanya na umethibitika kwamba ni mchongo ambao unamuingizia kipato, si ndio?
Mm.
Hata sisi basi inakuwa sio kesi akituelekeza namna gani ambavyo yeye anafanya na sisi tukaweza kuufanya, kwa sababu michongo nayo imekuwa ni migumu, unaweza ukabuni alafu mambo yakabuma. Sasa huyu mwanetu bwana leo anatujuza kuhusiana na namna ambavyo unaweza kulima bustani ya nyanya, lakini kabla anatuelekeza pia namna ambavyo bustani hasa hasa kipindi ambacho kinakuwa ni cha kiangazi, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia ikiwemo eneo.
Eneo ambalo unashauriwa kuweka bustani yako ni eneo ambalo halituamishi maji na eneo ambalo lina udongo tifutifu, lakini pia lisivyokuwa na visiki pamoja na visumbufu vingine hasa wanyama.
Sawa, sasa mwanetu anatupeleka moja kwa moja kwenye namna ya kulima kilimo ama bustani, si ndio? Yaani kuilima nyanya bustanini.
Kuilima.
Si mnaiona tu nyie mnakata kachumbari, sijui vitu gani, mnaelewa prosesi zake,
Ndiyo.
Tunapaka usoni.
mnapaka, yani hamuelewi chochote.
Eh,
Mm.
Kuna kupaka pia usoni ujue.
Tulikutana kwenye salad eh? Mm.
Kwenye salad watu yani mara nyingi.
Ngozi inakuwa nyororo yani.
taijaribu hiyo. Mhm.
Oh. Sasa kwa mfano kilimo cha nyanya, ndugu yetu, tunafanyaje ili kukikamilisha kuanzia prosesi ya kwanza kabisa?
Kipindi cha kiangazi unapaswa kuweka eneo lako, kuweka matuta ambayo yana wastani wa sentimita 30 kwenda juu. Lakini kipindi cha masika unapaswa kuweka eneo shamba lako matuta kuanzia sentimita 45 kwenda juu ili kupunguza kutuamisha maji, na hata kama yametuamisha maji kipindi cha masika basi isiwe na athari kwenye udongo. Lakini baada ya hapo ni kusia mbegu. Mbegu zinapaswa zisiwe kwenye kitalu siku 21 mpaka siku 28. Baada ya hapo ni kuhamisha mbegu zako kwenda kwenye shamba ambalo lilikuwa limeshaandaliwa. Kwa hiyo cha kwanza, shamba hilo ambalo lilikuwa limeshaandaliwa linapaswa liwekwe mbolea samadi ya kuanzia. Halafu baada ya hapo siku ya kwenda kupanda, ukishamaliza kupanda baada ya siku 14 kutoka kupanda, siku 10 mpaka 14 kutoka kupanda, unapaswa uweke mbolea ya kupandia ambayo ikiwa na fosforasi nyingi. Baada ya siku 14 unapaswa uweke mbolea ya kukuzia ambayo ni kani. Baada ya siku 7 tena unapaswa urudie mbolea ya kukuzia nyingine ya awamu ya pili ambayo ni NPK. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa unaweka mbolea kila baada ya siku 14 ukibadili kani pamoja na NPK kwa ajili ya kuimarisha mimea pamoja na maua na matunda.
Daka huu hapo mchongo kutokea kwenye Kitaiolojia, namna gani ambavyo unaweza ukailima nyanya yako. Na uzuri ni kwamba kama umeisikia hapa kwa bahati nasibu na haujaelewa chochote kile, kupitia Instagram ya Jambo FM @jambofmtz, utakuwa una preview wewe mwenyewe hatua moja baada ya
Mm. Ndio.
Baada ya nyingine.
nyingine ili uweze kuelewa, kwa sababu hata hawa ndugu zangu hapa sina imani kama wameelewa kitaiolojia ya kulima nyanya kwa asilimia kubwa.
Okay.
Yaani kina sisi hao unatusemea.
Nyie sasa, wewe Ana pamoja na Suso.
Kwa nini yani? Kwa nini umesema hivyo?
Haya, niulize swali labda.
Uliza.
Eh, uliza uliza.
Ni mbolea gani ambayo inahusika
Anza na Susu hapo.
Anza
kwenye ulimaji wa nyanya hasa hasa hatua ya pili?
Si mbolea.
sulfuric hiyo imeandikwa.
Mm, mm.
Au sikusema?
Hapana.
Ah, amesema bwana.
Hapana.
Unachanganya na samadi.
Eh, ina.